Mungu, ijapo pepo kali zinavuma, anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Bwana, nipe nguvu, Baba, niongoze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
One, two. Sawa sawa, tunajaribu kupaza sauti.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma, anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani ni muweza yote.
One, two. Sawa sawa, testing the microphone. Tunajaribu vipaza sauti. One, two.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo
Sawa sawa. One, two. Sawa sawa,
anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote.
testing the microphone. Tunajaribu vipaza sauti.
Nguvu, Baba, niongoze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
One, two. Moja, mbili. One, two. Sawa sawa, testing the microphone. Tunajaribu vipaza sauti. One, two. Sawa sawa. Basi tutakuwa ni wenye kuanza mafundisho yetu katika maeneo haya kila siku jioni. Tunawakaribisha sana, maana sehemu hii imekuwa ni ya mibaraka. Hiyo geuza hivi kidogo, hiyo speaker igeuze hivi kidogo, hivyo sawa. One, two, sawa. Basi tunawakaribisha sana ili tuweze kuendelea na msururu wa mafundisho yetu ya kila siku maeneo haya, na tunajifundisha. One, two, sawa sawa. Tunajaribu vipaza sauti. Basi kabla tujaanza, nisaidie kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi: Basi kabla mambo yote, nataka dua
Naam. Basi kabla ya mambo yote, Mungu anasema kabla ya mambo yote anataka dua, anataka sala na maombezi zifanyike.
na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi Mungu anatushauri kabla hatujaanza jambo lolote au neno lolote, anataka tuanze kwa dua, maombi na sala, na anasema ifanyike kwa ajili ya watu wote. Hata nawe ijapokuwa uko na shughuli zako zenye umepanga, usiamke tu na kutoka. Hapana, anza kwa maombi, alafu uanze safari zako na mipango zako, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyoamriwa katika Biblia. Nasi tutaweza kufungua mkutano huu kwa maombi, alafu tuwe wenye tunaanza. Tuamini na tuombe. Asante mfalme wa amani, maana imekupendeza tuwe hai masaa kama haya. Tazama uhai ambao umetupatia tunautumia kwa ajili ya kukupa utukufu na kulisifu jina lako katika maeneo haya. Tunasema ni asante na tunashukuru. Tazama wengi wako hospitalini na wengi hawana afya, ila sisi kuwa na afya ni kwa neema na huruma zako. Tunaomba ushuke sasa ukazungumze nasi kwa njia ya maandiko. Zaidi ya yote ukaondoe mipango mbaya na nia mbaya ya kishetani ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Samea kila mmoja wetu makosa yake, maana ulimtoa mwanao kwa ajili ya kutusamea sisi makosa. Mungu, tunakuja kwa moyo mkunjufu uweze kutusamea ili utupe nguvu ya kuweza kustahimili mabaya na kusimama katika kweli yako. Anza nasi na umalize nasi, linda mitambo zetu, zaidi ya yote utupe amani, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi mkutano umefunguka na mkutano wetu ni wa maandiko peke yake. Maandiko kuanzia sasa hivi ni kufundisha watu Biblia waweze kuelewa Biblia inafundisha nini, Biblia ina kazi gani katika kila generation. Hebu nisaidie kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa 16. Kuna watu wengine wanasema Biblia haiwezi kuwaongoza katika maisha yao wala hawaiamini, lakini leo Ukinisikiliza vizuri utaweza kuelewa kwa nini Biblia ni ya umuhimu katika maisha ya binadamu. Soma hiyo
Timotheo wa pili Inasema hivi: Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
3:16. Naam. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu ambalo linapatikana katika maandiko hayo, kila andiko lenye pumzi linafaa kwa nini?
linafaa kwa mafundisho, Kwa mafundisho,
Kwa hivyo kuanzia Mwanzo, maandiko yote yanayoanzia Mwanzo mpaka Ufunuo yanafaa kwa kwa mafundisho.
Kwa mafundisho,
Lazima watu waelewe, Watu waelewe.
waelewe.
Alafu hiyo ni kitabu ya ajabu sana, ni kitabu pekee ambacho kilianza na Mwanzo kikaisha na Ufunuo.
Na Ufunuo.
Ilianza na Genesis ikaisha na Revelation.
Na Revelation.
Inamaanisha ukifika Ufunuo inakurudisha nyuma tena, inafunua mambo mengine tena ambayo yalinenwa zamani, Yaani hakina mwisho ukisoma.
Zamani.
Ndio unaona tunaweza hubiri hapa miaka 50 kila siku topic tofauti tofauti tofauti, mafundisho tofauti tofauti. Mtu akisoma andiko atasema ni mpya, lakini kumbe ulishasoma kitabu. Lakini kwa sababu hiyo ni ufunuo, lazima ionekane kama ni mpya, jambo mpya. Endelea na andiko.
Na kwa kuonya watu makosa yao.
Oh, kumbe kando na kufundisha watu, pia Biblia inatumika kuwaonya watu Kwa hivyo ukisikia Biblia inakuonya, usianze kuwa mwenye moyo ngumu ama mwenye kusema hapana, sistahili kuonywa na Biblia.
makosa yao.
Hapana. Biblia haina samahani na dhambi. Biblia haina samahani na uovu. Wewe ukiwa umetenda dhambi, alafu Mungu akaandika akasema wenye dhambi wataenda motoni, ukiendelea kwenye dhambi, andiko hilo litakupeleka jehanamu. Si ati ni Mungu atakupeleka huko, ni hilo andiko ambalo aliweka hapo. Na kama ameandika akasema watenda mema wataenda uzima, hayo maandiko ndio yatakupeleka wapi? Uzimani, maana uliweza kutii. Kwa hivyo jambo letu ni kutii Mungu amesema nini. Kwa hivyo Biblia, kitu ya kwanza ni kufundisha watu. Ndio maana tumekuja hapa tuweze kuwafundisha. Ukiangalia juu ya meza ni vitabu za imani, maana katika ulimwengu wetu wa sasa imani ni nyingi, Imani ni nyingi, tumezibeba.
Imani ni nyingi.
Si ya kwamba tunaamini hizo vitabu zote, hapana. Biblia peke yake ndio kitabu ambacho tunakiamini na ndio kitabu kikongwe duniani. Sasa hizi zingine tunawasaidia mandugu zetu Waislamu, na tuko na katekism ya kanisa Katoliki, tunawaambia mkifuata hizi vitabu hakuna mahali mnaenda, maana zimeandikwa na wanadamu na Roho wa Mungu hajavuvia. Endelea na andiko.
Na inasema hivi: Na kwa kuongoza,
Teremka. Lazima Biblia ifanye nini?
Iwaongoze watu,
Iwaongoze watu. Wewe ukitaka kuongoza, kuongozwa vizuri, sina mwanadamu, hapana. Kuongozwa na nini?
Na Biblia,
Na neno la Mungu. Alafu hey,
Inasema hivi: Na kwa kuadhibisha katika haki,
na kuwadhibitisha katika kuwadhibitisha katika Kwa hivyo ukitaka kujua huyu ni mtenda mazuri, amejifundisha wapi?
Katika haki, Katika haki. Kwa Biblia.
Kwa Biblia. Lakini ukiona huyu ni mvuta bangi, mchokozi, amejifundisha wapi? Kwa shetani. Kwa hivyo ile kitu kitajulisha ya kwamba huyu ni mwenye haki ni neno la Mungu, neno la Mungu, maana linathibitisha mtu katika katika haki.
Neno la Mungu, Katika haki, Ili mtu wa Mungu awe kamili, awe kamili,
Teremka. Ili mtu wa Mungu awe Oh. Kumbe Biblia peke yake ndio inaweza kukufanya mbele za Mungu uwe uwe Sio masomo yako, sio pesa zako, ni Biblia.
uwe kamili, uwe kamili. Ni Biblia.
Biblia. Mungu akiangalia duniani, akiangalia, akitaka kuona watu kamili, anaangalia kina nani? Wale wanaosoma Biblia na kuyashika yaliyo ndani ya Anasema hao ndio watu wangu, ndio hao ndio anawaita watakatifu, maana wamekamilishwa na neno lake.
Wanaosoma Biblia yaliyo ndani yake.
Teremka.
Inasema hivi: ili mtu wa Mungu awe kamili,
Hey, ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema,
Oh, amekamilishwa apate kutenda kila amekamilishwa apate kutenda kila Kila tendo jema.
kila tendo jema, kila tendo jema.
Hiyo ndio kazi ya Biblia, na Mungu akaanza kuiandika kuanzia mtumishi wake Musa akaandika, lakini leo watu wamepuuza neno la Mungu, watu wanafanya kinyume na jinsi Mungu alivyokuwa ameandika, lakini Mungu hawezi akabishana na wewe. Hapana, amesema hivi Yeremia 21 aya yake ya 8. Sasa yeye tayari ameshakuwekea Chance ama choice ni yako yenye utachagua. Soma andiko.
Inasema hivi, nawe waambie watu hawa, watu hawa kabisa.
Naam. Nawe waambie, sasa hii tunawaambia, Teremka.
Bwana asema hivi, nitazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti.
Bwana asema hivi, Mungu ameweka mbele yenu, Ameweka njia ngapi?
Njia mbili, Njia mbili, ya uzima na njia ya mauti.
Njia ngapi? Njia ya uzima na Amelazimisha mtu aende kwa njia ya uzima?
Hakuna.
Amelazimisha mtu aende kwa njia ya mauti?
Hapana.
Lakini anasema tazama, nimeweka mbele yenu ya kwanza, ya pili, Wewe ndio utachoose.
Njia mbili, njia ya uzima, njia ya mauti.
Njia ya uzima inapatikana baada ya kusoma neno la Mungu na ukaliishi na njia ya mauti
Neno la Mungu na ukalishika, kama usomi,
kama usome na kama ulisikia naenda motoni.
ukapuuza,
Njia mbili Mungu ameshaweka. Sasa leo wanadamu wamepuuzia neno la Mungu, na Mungu aliandika ili lifanye nini? Nisaidie kitabu cha Warumi 15 aya yake ya 4.
Inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Naam. Oh, ati yote
yaliyotangulia kuandikwa
kama gani?
Biblia.
Yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi, kutufundisha sisi.
yaliandikwa ili Inatufundisha mambo ya dunia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hivyo Biblia inatufundisha na inatulainisha katika wokovu, Yalitufundisha sisi, yanatufundisha yanatufundisha sisi.
katika wokovu. sisi,
Najua watu wengine wanaposoma Biblia wanaisoma kama gazeti, wanakosa kuelewa. Ni kwa sababu hawatilii maanani, na hiyo ndio kitabu pekee ukitaka kukisoma unaanza kwa naanza kwa ombi, lakini ukikisoma tu bila maombi hauwezi ukaelewa.
Kwa ombi,
Kwa hivyo Biblia inasema yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutuonya, ili kutufundisha Sisi.
ili kutufundisha sisi, sisi.
Kama gani? Si Musa ndiye alitangulia kuandika?
Naam.
Sasa haya yote yaliyotangulia kuandikwa, kina Musa, kina Daudi na wengineo manabii wote waliandika ile Ushahidi mwingine, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 9.
kutufundisha sisi.
First Corinthians 10 verse 9. Angalia.
Inasema hivi, 10:9 inasema, wala tumsijaribu Bwana.
Teremka. Biblia inasema wala tusimjaribu Bwana.
Kama wengine wao walivyomjaribu.
Oh, kumbe kuna wengine walifanya nini?
Walimjaribu Bwana,
Walimjaribu Bwana, walipomjaribu oh, wakaharibiwa na nani?
wakaharibiwa na nyoka, Na nyoka.
Kwa hivyo na sisi tusifanye nini?
Tusimjaribu Bwana, na nyoka.
Maana tutaharibiwa na Nyoka ni nani kwa Biblia? Ni shetani. Soma.
Inasema hivi, wala msinungunike,
Wala tusinung'unike, kama wengine walivyonung'unika,
kama wengine walivyonungunika, wakaharibiwa na muharibu.
Wakaharibiwa na mharibu, Mwarabu.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ili
ya mifano, ikaandikwa ili kutuonya sisi.
Oh. Kumbe tunafaa kujifundisha kwao Hao walipong'ung'unika walipendezwa na Mungu?
kabisa. Hapana.
Kwa hivyo Mungu anasema tuangalie hao watu wa Israeli, watu wa nchi ya Israeli, si ndio?
Kabisa.
Si hao ndio walinung'unika jangwani?
Naam.
Walinung'unika jangwani, si ndio?
Kabisa.
Walinung'unika.
Walinung'unika.
Baada ya kung'unika walimpendeza Mungu?
Hapana.
Sasa Mungu hataki watu wa kung'unika katika safari ya maisha. Hataki watu wa aina hiyo katika safari ya wokovu.
Katika safari ya wokovu.
Maana walipong'ung'unika Mungu alituma malaika anayeitwa Mwarabu akawaangamiza. Wengine walikuwa wanafanya nini kando na kung'unika? Walimjaribu Bwana, walimjaribu Bwana, Kwani walimjaribu aje?
Walimjaribu Bwana, walimjaribu Bwana.
Kutoka 31 aya yake ya kwanza usome mpaka aya yake ya 3, alafu tufananishe hiyo jaribu na ya leo, tuone kama wale hawafanyi kama wale. Soma.
Kutoka inasema hivi,
Anzia 1 usome mpaka 6.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli,
angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli, Teremka.
ni mwana Uri, mwana Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu.
Unasoma ngapi?
31 Kutoka.
Nimekwambia ngapi? 13. Hapo ndio waliruka ruka kwa ndama, si ndio? Soma mstari wa 6 hapo tuone kama ni hiyo. Maandiko ni mengi, kama sio hiyo nabadilisha. Soma.
Inasema hivi, tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu.
Tena tazama, Oh, sio hiyo. Soma 13 aya yake ya kwanza Kutoka.
13 aya yake ni ya kwanza.
Naam.
Biblia Takatifu inasema hivi, Bwana akasema na Musa akamwambia,
Teremka. Bwana akasema.
Na Musa akamwambia,
Takasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo la katika wana wa Israeli na binadamu na wa wanyama.
Soma mstari wa 3 hapo.
Musa akamwambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka katika nchi ya Misri.
Angalia mstari wa 9 hapo hapo, mstari wa 9. Walipotengeneza ndama, tunaangalia vile walivyomjaribu Bwana.
Naam.
Tafuta hiyo andiko, vile walivyomjaribu Bwana. Hiyo ni Kutoka Hebu angalia Hesabu 13.
kabisa.
Angalia. Mungu anasema tusiwe kama wao. Wao walimjaribu Bwana, wakatengeneza ndama.
Wakatengeneza ndama.
Walipotengeneza walimpendeza Mungu, si ndio? Walimpendeza Mungu, si ndio? Leo kuna watu wamemjaribu Bwana lakini hawajui wamemjaribu kwa njia gani. Mungu akiwa mbinguni akiwaangalia anaona ni Waisraeli wa pili, kipindi cha mwisho.
Kipindi cha mwisho.
Soma hiyo ni ngapi?
Kutoka 32.
32.
Hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima.
Si Mungu alikuwa amewaokoa amewatoa katika nchi ya Misri.
kabisa, Naam.
Si ndio?
Naam.
Si alikuwa amewatoa katika nchi ya Misri wakavuka bahari Mungu akamwambia Musa, wacha wana wa Israeli wakae hapa, kuja nikupatie agano, kuja nikupatie nini?
kabisa, kabisa. Agano,
nikupatie principles of faith ili uende wafundishe hao. Sasa alienda kule siku 40.
Naam.
Mchana na usiku, Mungu akiandika, akiongea na Musa, Sasa wakasema Musa amekawia mlimani, teremka.
na usiku, akiandika, akiongea na Musa. Wakakusanyana wakamwendea Haruni akamwambia,
Wakakusanyika wakamwendea Haruni wakasema,
haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
Wakasema huyo Mungu wa Musa ni kama amekufa na Musa mwenyewe, afadhali tufanye miungu ambayo
tunaona.
Teremka.
Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri,
maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri
hatujui aliyompata.
Hatujui aliyompata.
Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu.
Haruni akamwambia, Ati nini?
Zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu.
Na walikuwa wametoka wapi?
Misri.
Kumbe walitoka wakiwa na nini?
Na mapete.
Haruni akawaambia, zivunjeni hizo pete zilizoko masikioni mwenu, alafu na zilizoko katika masikio ya wana wenu na bibi zenu, mkafanya nini?
na wana wenu na binti zenu mkaniletee, Mkaniletee,
Mkaniletee. Alafu
watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao.
Dhahabu zikaanza kukusanywa za pete masikioni, mabangili na vingineyo, wakakusanya. Alafu wakamletea Haruni,
wakamletea Haruni, akaipokea tasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha,
akaiyeyusha, akaitengeneza ikawa ndama ya ndama ya kuyeyusha.
kuyeyusha,
Alafu nao wakasema,
na wakasema, hiyo ndiyo miungu yake Israeli.
Oh, kumbe hivyo ndio walimjaribu Mungu si ndio?
kabisa, Naam.
Wakasema hii ndama ambayo imetoka katika pete za masikioni mwetu ni Mungu we, ni Mungu wenu Israeli.
Mungu wetu,
Teremka.
Inasema hivi.
Naam.
Iliyo kutoka katika nchi ya Misri.
Oh, walisahau Mungu aliyewatoa katika nchi wakasema ni hii sanamu, ni hii sanamu ya ndama.
ya Misri, hizo mamiungu,
Wakarudisha mawazo kwa sanamu, wakatoa mawazo kwa Mungu, Lakini Mungu anatuambia mambo hayo yaliwapata kwa mfano ili kutuonya, Hata wewe siangalie sanamu saa hii, siangalie sanamu kwenye ibada.
Kwa Mungu. ili kutuonya sisi.
Kiangalia sanamu kwenye ibada, wewe na wana wa Israeli hakuna tofauti, hakuna tofauti, Napata nana na mwingine amebeba msalaba kubwa na kuanga siku ya wanasema siku ya Pasaka
hakuna tofauti, hakuna tofauti. kabisa,
wanatembea na msalaba kubwa. Hiyo ni sanamu. Nani alikwambia ubebane na msalaba? Nani alikwambia? Nani alikwambia ubebane na msalaba? Nani alikwambia? Mmeweka katika kanisa, mmechonga masanamu ya Peter, mmechonga sanamu ya Yesu, mmechonga sanamu ya Bikira Weka kamba hapo kwanza, tunarudi hapo, hatujamaliza.
Mariamu.
Tunaangalia yale yaliyofanywa wana wa Israeli wakose kumpendeza Mungu, maana mambo hayo yaliwapata kama kwa njia ya mifano, ili kutuonya, ili kutuonya sisi.
ili kutuonya sisi,
Nisaidie kitabu cha Zaburi 115 aya yake ya 3. Walichonga sanamu wakasema, huyu ndio Mungu wetu aliyetutoa katika nchi,
katika nchi ya Misri, nchi ya Misri.
katika nchi, Si walichonga si ndio?
kabisa, Naam.
Wacha tuulize Mungu, kweli huyo ndio alikuwa Mungu mwenye alikutoa katika, Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri?
Naam.
Na wale wanaochonga kuanzia wakati wa Musa Na makanisa za leo unawaambiaje? Soma hiyo.
Inasema hivi, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Teremka. Kwa nini mataifa wanasema yuko wapi Mungu wao?
Yuko wapi Mungu wao?
Kumbe hata hawajui Mungu yuko wapi. Nao ni watu wa watu wa Oh.
Wa mataifa, watu wa mataifa.
Si hata wale walikuwa wametoka kwa mataifa nchi ya Misri walisahau Mungu wao.
Kabisa, Mungu wao.
Teremka.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Oh, kumbe Mungu wetu yuko wapi?
yuko mbinguni,
Daudi anasema Mungu wetu yuko wapi?
yuko mbinguni.
Teremka.
Aitakalo lote amelitenda.
Alitakalo lolote analitenda.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Sasa sikiliza, ameshataja Mungu wetu mahali yuko mbinguni, na huyo Mungu alisema msinijaribu kama wengine walivyomjaribu, na tumeona walitengeneza sanamu.
Kabisa, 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 kabisa. Naam.
Sasa sikiliza, sanamu zao
Na fedha na sanamu zao ni fedha na dhahabu, na dhahabu, na dhahabu
na nini? Ni fedha na ni fedha na lakini leo hawezi wakatengeneza kama ya Haruni ya fedha na dhahabu. Leo labda waende wachonge miti na plastic, sanamu za miti na plastic. Hawana hiyo pesa ya kununua dhahabu, hawezi wakafikia wale.
ya dhahabu
Wale walitengeneza ndama ya gold, ya gold. Sasa leo wanatengeneza labda wabatike kwa mabati, watengeneza kwa mabati Hiyo ndio maana wanatengeneza, wakitengeneza hata ya mabati yenyewe hawezi wakatengeneza kubwa kama ya wale Wanaisraeli, hapana.
kama silver. Hakuna, hii ilikuwa kubwa
Wanatengeneza kadogo, unavaa shingo, unavaa shingoni.
ya shingoni.
Mungu anasema fedha yao za sanamu na
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, ya mikono ya wanadamu.
alafu ni kazi ya na ya wana wa Israeli. Mungu ndiye alitengeneza, ni sina Haruni.
Hapana kabisa, ya wanadamu.
Kwa hivyo ni kazi ya mikono ya na za leo ni Mungu anatengeneza ama ni nani?
Hapana, ni wanadamu, ni wanadamu kabisa.
Kumbe ni nani? Oh, waliadopti huko. Soma.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Umaiona hiyo siku ya Pasaka, si ndio?
Kabisa.
Si wanakuanga na picha sanamu.
Naam, naam, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo msalaba, si unaonanga iko na macho, lakini ukichungulia hivi inaweza kuona.
Haiwezi,
Ina macho lakini haioni.
haioni.
Hata ukiifanyia hivi haiwezi jua kama ni kama wanamsalimia, hawezi. Teremka.
Zina macho lakini hazioni,
Zina macho lakini hazioni,
zina vinywa lakini hazisemi, hazisemi, hazisemi.
zina vinywa lakini hazifanye nini? Hazisemi. Alafu
Zina masikio lakini hazisikii
zina masikio na sio siku anapigaga makelele sana na nyimbo.
kabisa. Naam,
Ni nani anasikia hizo nyimbo? Ni nani anasikia hizo nyimbo? Si ni watu. Na Mungu anasikia machukizo ya lakini hiyo sanamu inasikia?
ya watu haisikii.
Siko na masikio.
Naam.
Kwa nini isisikie? Ni Mungu bandia. Soma.
Zina pua lakini hazisikii harufu,
Zina mapua lakini hazisikii.
harufu.
Teremka.
Mikono lakini hazishiki,
Ziko na mikono lakini hazifanye nini?
hazishiki.
Hazishiki.
Miguu lakini haziendi,
Ziko na miguu lakini haziwezi kujitembea, lazima zibebwe.
kuzitembeza Lazima zibebwe,
Zibebwe, na zingine wanavaa kwa shingo. Utumwa wa kishetani, unavaa kwa shingo. Zina miguu lakini hazie.
haziendi wala hazitoe sauti kwa koo zake.
Teremka. Wala hakuna siku utasikia koo zao zinasema haleluya, haleluya, hazitoi sauti.
Haleluya, haleluya.
Teremka.
Wazifanyayo,
Sasa sikiliza, wanaozifanya hizo sanamu, wanaozifanya, wanazozifanya hizo sanamu watafanana na oh, kumbe mwenye alitengeneza sanamu ya Bikira Mariamu anafanana na hiyo sanamu, na hiyo sanamu.
wazifanyayo, wazifanyayo watafanana nazo, watafanana nazo na hiyo sanamu
Mungu anasema hivyo, sio mimi, sinikasirikie mimi. Ende muulize Mungu, mbona aliniambia hivi? Si ni maandiko?
kabisa.
Mungu anasema wanaochonga sanamu wanafanana, wanafanana nazo.
Naam, watafanana nazo.
Na Mungu alikuwa ameonya wana wa Israeli, akawaambia aje, nisaidie Kumbukumbu la Torati ni nne ngapi ama 6:14, angalia,
27:15.
soma.
Kumbukumbu la Torati
Yaani ile kitu ambacho Mungu alikuwa ameonya wanadamu wasifanye ndio wanafanya kuanzia Israeli. Machukizo ya kiroho bado yanaendelea mpaka leo. Sasa hivi kama kanisa kuna vitu kama hizo zipo, na Mungu alikuwa ameonya.
kabisa
Soma, teremka.
inasema hivi: na alaniwe mtu
Mungu anasema na alaaniwe mtu afanyaye sanamu.
afanyaye sanamu ya kuchonga, ya kuchonga kabisa,
Sasa hivi wamezifanya. Ukiingia kwa ibada unaipigia saluti, unaanza kuisalimia salamu, salamu Maria, mama uliyejaa neema. Na Biblia inasema ako na masikio na asikii, afanye nini?
na hasikii, Nasikii.
Wewe ndio mjinga, unafanana na hiyo sanamu.
Unafanana nayo.
Maana unaenda unaisalimia na unajua tu kwa akili yako huyu haongei. Sasa nani mjinga mkubwa kama sio wewe?
Mpaka wana degree.
Wengine wako na digrii za kuabudu hizo masanamu na digrii duniani, lakini mbinguni wewe ni mtoto wa jehanamu. Maana Mungu alikuwa amesema msifanye nini?
Sanamu ya kuchonga.
Mtu amelaniwa ambaye amechonga nini?
Sanamu ya kuchonga.
Sasa tukiingia kwa hiyo kanisa, wenye wamelaaniwa ni wangapi?
Wengi.
Si ni wengi?
Naam.
Si ni wengi?
Hata shingoni ni wengi.
Si ndio?
Naam.
Mungu anaangalia tu wenye wamelaaniwa, kuna masanamu. Ni wewe?
Ni wengi sana.
Ni wewe?
Ni wengi.
Nimeona ndugu yangu Muislamu anacheka, anasema waingilie kabisa. Lakini hata wewe naye Muislamu bado unafanya ibada ya masanamu.
Ya masanamu.
Qur'ani 2 aya yake ya 158.
Amejisahau.
Unacheka Wakatoliki na wewe ndio bado uko ndani pia.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 2 Suratul Baqara.
Naam.
Hujasoma ameshaanza kuondoka. Soma.
Mbili ngapi?
2:158. Twende, asikienga kienda.
Inasema hivi.
Teremka.
Hakika.
Hakika.
Safa na Marwa.
Safa na Marwa.
Majabali mawili.
Majabali haya mawili.
Yanayofanya ibada ya kusai huko Maka.
Oh, kumbe hata naye wako na mawe ngapi?
Mawe mbili.
Yanayofanyiwa ibada kule.
Kule Maka.
Yanayofanyiwa ibada kule.
Kule Maka.
Hayo majabali yanafanyiwa ibada kama nani? Kuna tofauti ya ile ndama?
Hakuna.
Kumbe nao kwa sasa sanamu yao. Na ndio walifanya juzi siku ya Idi. Sasa hiyo ibada waliifanyaje? Soma maelezo yake hapo.
Inasema hivi. Inasema Kuzunguka Alkaba mara saba.
Teremka. Kumbe wanafanya nini?
Wanazunguka Alkaba mara saba.
Mara ngapi?
Mara saba.
Mara ngapi?
Mara saba.
Wanazunguka majabali mawili.
Mawili.
Na wana wa Israeli walisema sanamu yetu ndio Mungu wetu.
Ndio Mungu wetu.
Na hawa naye wako na Mungu wao wanayemfanyia ibada kule Maka.
Ibada
Ndio naona hata misikiti yote imeangalia hiyo mawe mawili. Hata akiomba lazima angalie hiyo mawe mawili.
Mawe mawili.
Yaani anatafuta kwa network. Ni kama simu ya safari kwa ya kitambo. Kwa anapanda juu ya miti ndio aweze kusikia vizuri. Leo Waislamu wanatuambia usipoangalia Maka Mungu asikii maombi.
Hasikii maombi yao.
Maliza hiyo alafu nikuonyeshe kitu. Teremka.
Kwenda mbio mara saba.
Walikuwa wanaenda mbio mara ngapi?
Mara saba.
Mbio mara ngapi?
Mara saba.
Alafu Ati wananyoa nywele wakiwa kwa hiyo ibada.
Kunyoa nywele. Ama kuzikata.
Alafu
Mesha.
Soma.
Inasema hivi. Majabali hayo kabla ya Uislamu.
Majabali hayo kabla ya kuja Uislamu.
Yalikuwa yamewekwa juu yake masanamu.
Kumbe ilikuwa ni sehemu ya Ilikuwa ni sehemu ya Sasa Muhammad alipokuja akaondoa masanamu makubwa akabakisha mawe ngapi?
masanamu. masanamu. Mawe mbili.
Na ndio walienda kuzunguka jana huko.
Kunyoa nywele.
Ndio walienda kupiga shetani kwa mawe huko.
Walikufa wengi.
News imeshatoka. News imetoka, walikufa wangapi?
Ni lazima kila mwaka lazima wakufe.
Sasa mmeenda kuua shetani, kumbe nyinyi ndio mnaenda kuuana wenyewe. Ati wanapiga mawe shetani. Shetani ni mjinga, atakaa hapo mpige mawe.
Bado wanamuona.
Alafu shetani utampiga na mawe kiasi gani? Shetani aliumbwa kwa dhahabu. Ezekiel 28 aya yake ya 14. Ezekiel 28 aya yake ya 14.
Ezekiel 28.
Huyo ndiye alikuwa malaika peke yake mbinguni anaweza kutembea katikati ya moto, shetani. Alafu mwambie mawe itamtisha. Somo ona hao. Watu wamekuwa wapumbavu. Paulo anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga?
Aliyewaroga.
Leo Waislamu ni nani aliyewaroga? Mnaenda kupiga shetani kwa mawe. Soma hiyo.
28:13.
Soma.
Inasema hivi. Ulikuwa ndani ya Edeni.
Ulikuwa ndani ya Edeni wewe shetani.
Bustani ya Mungu.
Ulikuwa katikati ya bustani ya Mungu.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Ati kila
Kila jiwe.
Kumbe kila jiwe la thamani lilikuwa Kila jiwe la thamani lilikuwa Sasa ni jiwe gani litampiga?
kifuniko chako. kifuniko chako.
Na yeye tayari ameumba kwa jiwe.
Kwa jiwe.
Si wewe ndio utajichosha. Ndio naona mnampiga kila mwaka na kufu, nyinyi ndio mnakufa. Enda kwa internet uangalie. Ni wangapi? Andika tu ni wangapi waliokufa wakipiga shetani kwa mawe Utaona wanakuletea wengi sana.
Maka.
Shetani huwezi ukampiga kwa mawe. Soma hiyo.
Akiki na yakuti manjano.
Hakiki Na yakuti manjano, mawe mengine yenye shetani aliumbwa nayo ambayo hapa duniani haipatikani.
Haipatikani. Na almasi.
Almasi.
Na zabarajadi.
Teremka.
Na shohamu.
Alafu
na yaspi. Na yakuti samawi.
Atawachia hapo.
Ni mingi tu.
Wewe endelea kumpiga kwa mawe, kwa akili yako kufikiria kwamba utamuua, kumbe unaua ndugu yako.
Unaua ndugu yako.
Naua ndugu yako. Mbio mawe ikiteremka inapiga ndugu yako Siku ya kiyama utaandikiwa murder case.
kichwa. Anasema enda mbinguni.
Na wanasema akifia hapo ameenda mbinguni.
Ameenda mbinguni.
Si wanasema hivyo?
Kabisa.
Kwani Mungu anataka watu waende mbinguni wakiwa hai? Nani wakiwa maiti?
Hakuna.
Nani alikwambia? Hiyo imani na imani ya Mackenzie si ni moja?
Kabisa.
Si alikuwa anasema mfunge ndio mkufe ndio muone nani?
Muone Yesu.
Nani alikwambia Yesu anataka watu waliokufa waingie huko? Hakuna andiko kama hiyo. 10:10 kitabu cha Yohana Injili. Yesu hawezi pokea maiti atuingie ukiwa maiti mbinguni. Ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana.
Ndoto ya mchana.
Angalia vile Yesu anasema, soma hiyo.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja
Yesu anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Kumbe Yesu alikuja ili wawe Yesu alikuja ili wawe alafu kisha wawe nao.
wawe na uzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, Nao tele.
Kwa hivyo Yesu alileta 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 Lakini kuna wengine wanasema ukitaka kumwona Yesu
uzima, uzima, uzima. Ati unakufa,
kana kwamba Yesu alileta kifo. Yesu amesema nimeleta Kwa hivyo wale watakao muona lazima wakuwe
uzima. Wakuwe hai.
25:28 kitabu cha Yohana Injili 5:28.
Inasema hivi,
Kama watu waliokufa kule Shakahola, kama wangesikia maandiko kama haya, wangetoka kwa hiyo imani asubuhi na mapema, amwache mwenyewe akae huko msituni. Soma andiko, sikiliza.
Inasema hivi, Msistajabie maneno hayo,
Yesu anasema mstajabie mambo hayo, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini, walio makaburini,
ati watu wote Yesu anasema kuna siku itafika watu wote watafanya nini?
walio makaburini Wataisikia sauti yake Yesu, na watatoka,
Watasikia sauti ya alafu Oh. Kumbe Yesu akikuja wafu watafufuliwa, wasimamishwe hukumuni wakiwa wakiwa hai.
watafufuliwa, wakiwa hai,
Wakishahukumiwa nini itafanyika? Wathesalonike wa pili wa kwanza 4 mstari wake wa 16. Imani za uongo zimedanganya watu zinasababisha wengine wanaacha ugai kabla ya wakati wao.
duniani,
Imani, hakuna kitu mbaya kama imani. Imani ukiaminishwa kwa njia mbaya, my friend, uko pabaya. Yaani utakosa uzima wa milele na waharibu pia maisha yako ya duniani hapo. Soma hii andiko.
Inasema hivi, Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, mbinguni, pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu,
Teremka. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka alafu pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, ati nani?
na parapanda ya Mungu, na hao waliokufa katika Kristo, Na hao waliokufa katika Kristo.
Oh, kumbe kutakuwa na Wakristo wenye walikufa waliokufa katika watafanya aje?
kabisa, Kristo Watafufuliwa kwanza, kwanza, watafufuliwa kwanza baada ya Yesu kuja,
Watafufuliwa watafufuliwa baada ya Yesu watasikia sauti yake, watoke wapi?
Makaburini.
Baada ya kufufuliwa nini ingine itatendeka? Soma.
Kisha sisi tulio hai,
Kisha walio hai duniani sasa, waliosalia
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
watanyakuliwa wakiwa maiti ama wakiwa hai?
Wakiwa hai,
Watanyakuliwa wakiwa maiti ama wakiwa hai?
Wakiwa hai.
Sasa huyu Mungu wa Ezekieli wa Mackenzie ni nani? Mwenye anataka watu wakiwa wamekufa ni nani? Huyo Mungu ni nani?
Ni nani?
Maana Mungu wa Biblia anataka watu waende mbinguni wakiwa Huyo Mungu wa Mackenzie na Mungu wa Waislamu anatokea wapi?
hai.
Maana kwa maandiko hapatikani.
Hapatikani.
Maana Waislamu nao wanasema ukigongwa mawe kule unaenda mbinguni direct. Unaenda mbinguni kana kwamba hiyo mawe ndio ilikuwa passport ya kupeleka mbinguni.
direct,
Chunga sana. Tunaishi kipindi cha zama za uongo, za uongo, na watu wamependa uongo. Hii makanisa yote watu wamependa, Ukiwaambia ukweli hawasikii.
wanapenda uongo.
Si unaona hapa tunasema ukweli unaona wamejaa, si ndio?
kabisa,
Si unaona wamejaa?
Hakuna.
Lakini wacha tuweke sarakasi hapa, ama usikie Diamond amefika hapa. Maneno ya uongo, watu watakosa mahali ya kutema mate.
maneno ya uongo,
Yaani kipindi chetu watu wamependa uongo kuliko kuliko kweli, na uongo ndio itaongoza zama zetu.
ukweli, Zama zetu.
Timotheo ine mstari wake wa kwanza. Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza Ine mstari wake ni wa kwanza.
ine mstari wake wa kwanza. Hapa tu kwa masanamu tumetoka, tunaenda kipengele B.
Naam.
Andika kabisa, wenda fanya review kwako.
Maana usifikiria kwamba tutahubiri hapa milele. Hapana.
Naam.
Sauti ya manabii na ya wahubiri wa kweli haiendangi milele.
Kabisa.
Haiendangi milele.
Haiendangi milele.
Biblia inasema kila kitu kiko na wakati.
Iko na wakati.
Kiko na wakati.
Iko na wakati.
Kiko na wakati.
Iko na wakati.
Saa hii wote wanaonisikiliza wajua ya kwamba injili iko na wakati.
Iko na wakati.
Acha tuwafundishe hiyo kwanza. Zaidie Marko 1 mstari wake wa 15, 14, anzia 14. Wewe unasema nitaokoka kesho. Unajuaje kama utafikisha kesho? Unajuaje? Labda wakati wako unaisha leo.
Unaisha leo.
Unaisha leo. Fanya maamuzi mapema. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Teremka.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Alikuwa anafanya nini?
Anahubiri habari njema ya Mungu.
Na hapa tunafanya nini?
Anahubiri habari njema ya Mungu.
Hapa tunafanya nini?
Anahubiri habari njema ya Mungu.
Na Yesu alikuwa anafanya nini?
Akihubiri habari njema ya Mungu.
Hiyo injili alikuwa anahubiri akisema aje?
Akisema, wakati umetimia.
Ati nini?
Wakati umetimia.
Oh, kumbe kuna injili. Kumbe injili ya Yesu iko na wakati.
Iko na wakati.
Wakati wake. Wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Na sasa hivi tunaambia watu bado, si ndio?
Umetimia.
Si wakati pia umetimia?
Kabisa.
Si umetimia?
Naam.
Alafu Ati nini?
Na ufalme wa Mungu umekaribia. Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Mfanye nini sasa? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Umekaribia.
Tufanye nini? Soma.
Tubuni.
Tubuni.
Na kuiamini Injili.
Na kuamini nini?
Na kuiamini Injili.
Na kuamini nini?
Na kuiamini Injili.
Na kuamini Injili. My friend, wakati umetimia.
Wakati umetimia.
Kila kitu kinafanywa kwa wakati.
Kwa wakati wake.
Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kujenga.
Wa kujenga.
Usifikirie ya kwamba utanipata hapa kila siku napiga kelele, hapana. Kuna siku hata ni mimi nami nitakuwa napumzika.
Napumzika.
Hiyo itakuwa wakati gani? Amosi 8 mstari wake wa 11. Sikiliza.
Biblia Takatifu inasema hivi. Amosi 8:11 inasema,
Saa hii napiga kelele maana wakati bado.
Wakati bado.
Lakini wakati wa karibu.
Uko karibu.
Huyo wakati ikifika, Mungu anasema nini?
Angalia siku zinakuja.
Mungu anasema angalia siku zinakuja.
Asema Bwana Mungu.
Anasema Bwana Mungu.
Ambazo ataleta njaa katika nchi.
Ati Mungu ataleta nini?
Njaa katika nchi.
Ataleta njaa katika nchi.
Si njaa ya kukosa chakula.
Ati sio njaa ya kukosa.
Ya kukosa chakula.
Teremka.
Wala kiu ya kukosa maji.
Wala sio kiu ya kukosa.
Ya kukosa maji.
Teremka.
Bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Oh, kumbe njaa inakuja ya kutokusikia maneno.
Maneno ya Bwana.
Ya kutokusikia maneno.
Maneno ya Bwana.
Saa hizi wanasikia.
Kabisa.
Saa hiyo hawana njaa, si wanakula?
Kabisa.
Si wanakula injili saa hii? Si ndio?
Kabisa.
Na hiyo injili Yesu anasema ukiisikiliza tu tubu, si ndio?
Kabisa.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia.
Si ndio?
Naam.
Kwa hivyo saa hii wanakula.
Kabisa.
Haya, siku ya injili ikiisha, nini itafanyika? Soma.
Inasema hivi.
Teremka.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari.
Kwa hivyo kuna siku watatafuta injili.
Watatafuta injili.
Watazunguka hapa. Ule kijana alienda wapi? Watazunguka wakiangalia ako wapi? Watatangatanga.
Watatangatanga.
Wakitafuta nini?
Neno la Bwana.
Wakitafuta neno.
Neno la Bwana.
Watatafuta neno. Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Hawatafanya nini?
Hata upande inasema hivi. Na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Watakimbia kutoka kaskazini mpaka mashariki.
Watapiga mbio.
Watapiga.
Watapiga mbio.
Oh, hiyo siku ndio watapiga mbio.
Kabisa.
Lakini saa hii Si ndio wachache?
hawapigi. Hata hawataki kusikia.
Wachache ndio wanasikia.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Mungu anasema wakati wa neema. Unajua wakati wa neema, si ndio?
Naam.
Wa kipindi cha Nuhu waliwapatia nyakati yao ya neema ilikuwa siku ngapi?
Siku 7.
Siku ngapi?
Siku 7.
Si Nuhu alihubiri 120?
Yes.
Si alihubiri hiyo miaka?
Naam.
Si watu walikuwa wamezoea?
Kabisa.
Mzee anahubiri kila siku.
Naam.
Nyundo yake ilikuwa ikigonga msumari wa safina.
Hata kwa wamezoea.
Walikuwa wamesikia hiyo kelele mpaka wamezoea.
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 Mungu akaongeza siku 7 za neema.
Za neema.
Siku 7 zilipoisha, nini ilitendeka?
Mlango ulifungwa.
Siku 7 Mungu, nini ilitendeka?
Mungu alifunga mlango.
Ulipofungwa, kuna mtu aliingia?
Hakuna.
Hakuna. Hata kipindi chetu, Biblia imesema tujifundishe kwao.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Mambo hayo yaliwapata kwa njia ya mifano, ili kutuonya,
Ya mifano, ili kutuonya sisi.
Kwenda mbinguni ni rahisi ukielewa mifano ya wenzetu, kisha ukae Ukae rada, utafika mbinguni.
Ukae rada. Naam.
Lakini ukikaa ukiignore, uanze kusema Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, things are very better. Sivyo ndio wanaimba kanisani?
Kabisa.
Wanaimba mambo lakini wako na masanamu kwa shingo.
Mambo iko sawa,
Kwani hausomangi historia wenye masanamu waliangamizwa? Hausomangi? Sasa mambo iko sawa aje? Mambo sawa sawa, si ndio? Things are very better, lakini ako na manywele kwa kichwa.
ako na manywele
Nani alikwambia manywele utaenda nayo mbinguni? Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Vivyo hivyo Wanawake na wajipambe.
Kwa mavazi ya kujisitiri.
Wale wanajistiri, si ndio?
Mtihani.
Alafu wanaimba mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Ako kwa kanisa, lakini hajajivika mavazi ya kujistiri.
Ako kanisani, Ya kujisitiri.
Teremka.
Pamoja na adabu nzuri.
Ati nini?
Pamoja na adabu nzuri.
Wale wako na adabu, Si ndio?
Hawana adabu. Hawana adabu.
Wale wako na adabu,
Wanavaa see through.
Yaani wanawake wa leo wamevunja sheria ya Mungu, Na hiyo kwa kuvunja hiyo sheria ya Mungu ndio inasababishwa dunia inapigwa na magonjwa, corona, supergonoria, magonjwa yenye aina ya majina.
Wamevunja sheria ya Mungu.
Laana ya Mungu iko duniani kwa sababu ya wanadamu kuvunja sheria ya Mungu.
Ya sheria za Mungu.
Soma.
Inasema hivi, na moyo wa kiasi.
Lazima wanawake wanaotaka kwenda ufalme wa mbinguni wajivike mavazi ya kujistiri, wakuwe na adabu, wakuwe na moyo wa Alafu Ati nini?
Moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele. Si kwa kusuka nywele.
Ati nini?
Si kwa kusuka nywele.
Lakini waleo
Wanasuka manywele.
Na Mungu anasema Lakini waleo Mungu anasema Lakini waleo
Si kwa kusuka nywele. Wanasuka manywele. Si kwa kusuka nywele. Wanasuka manywele.
Message sent
and delivered.
Unajua hivyo ndio wanawake wa zamani walikuwa wanafanya, si ndio?
Kabisa.
Waraka wa Petero wa kwanza 3 mstari wake wa 3.
Inasema hivi.
Teremka.
Kujipamba kwenu.
Mungu anasema kujipamba kwenu enyi wanawake Kusiwe kujipamba kwa nje.
Kusiwe kujipamba kwa nje. Yaani
Yaani
kusuka nywele.
Ati nini?
Kusuka nywele.
Ati nini?
Kusuka nywele.
Teremka.
Inasema hivi. Kusuka nywele na kujitia dhahabu.
Alafu Na kujitia
Kujitia dhahabu.
Kujitia Kujitia Leo wako na dhahabu?
Kujitia dhahabu. Kujitia dhahabu. Hawana.
Leo labda waweke miti na plastiki kwa masikio, Na mabati.
Kwa masikio.
Earring za mabati na plastiki.
Za mabati
Mungu alikataa. Akasema nini? Teremka.
Inasema hivi. Na kuvalia mavazi.
Mungu anasema kusiwe kwa nje na uvalie mavazi,
Bali kwa utu wa moyoni,
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyo Mapambo yasiyoharibika ni ya ndani, kuwa na upole, utulivu na utu Hiyo ndio mapambo yasiyo Teremka.
usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika, yasiyoharibika, ni ya ndani, na utu wema. yasiyoonekana. Roho ya upole na utulivu,
Roho ya upole na utulivu
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu,
iliyo ya thamani kuu mbele Teremka.
za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa watakatifu wa zamani.
Ati wanawake wa zamani walijipamba,
Walijipamba kwa mavazi ya utulivu na upole, mavazi, hawana.
walijipamba kwa hayo mavazi, lakini wa leo Si wanajiita watakatifu si ndio?
Kabisa, Naam.
Lakini wa zamani watakatifu walisuka manywele?
Hapana.
Lakini wale wanajiita watakatifu wamesuka, Hamwezi kuwa meli moja na wale wa kitambo, kina mama Sara Ana, nani mwingine, Hagai, hamwezi wafikia.
Wanasuka manywele. na kuvalia malongi,
Yaani Mungu akisema wacha nilinganishe wanawake wa leo na wanawake wa manabii, ni kama mbingu na dunia, Hawawezi wakakaribiana.
Mbingu na dunia.
Kumbukumbu la Torati 29, 25 aya yake ya pili.
22:5.
22 verse 2.
Inasema Mwanamke
Verse 5, sema. Mungu anazidi kusema mwanamke
asivae mavazi yampasayo mwanamume, yampasayo mwanamume, yampasayo mwanamume,
asivae mavazi asivae mavazi Oh, mwanamke ameambiwa asivae mavazi yampasayo Mavazi ya mwanaume ni kama gani?
yampasayo mwanamume. Kama trouser.
Kwa hivyo mwanamume amekatazwa kuvaa,
Mwanamke amekatazwa kuvaa trouser, wanavaa,
lakini wa leo si ndio? Si ndio hivyo ndio wanafanya?
Naam.
Si hivyo ndio wanafanya?
Kabisa.
Kwa kufanya hivyo, Mungu anasema nini?
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala Mwanamume Mwanamume naye haruhusiwi kuvaa skati.
Skati.
Haruhusiwi.
Ni barabara.
Mungu aliona kitambo. Sasa nyinyi mnafanya ile kitu tunaitwa rebellion, kama shetani.
Kumchukiza.
Kama shetani.
Kama shetani.
Na mkifanya hivyo, Mungu anasema aje?
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
Kwa maana kila anayefanya mambo ya aina hiyo,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ni machukizo kwa Kuvaa longi ambaye si ya maumbile yako, ni machukizo kwa Bwana.
Kwa Bwana Mungu wako. Kuvaa longi si ya maumbile yako, Kwa Bwana.
Ndio maana dunia haina amani.
Haina amani, hata kusuka nywele.
Dunia haina amani.
Haina amani.
Isaya 24 aya yake ya 5, anzia 4. 24, Isaya verse 4.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Inasemekana kwa kuvaa hivyo na kuvunja sheria za Mungu za kutokuheshimu mavazi ya maumbile yako ni kuutia ulimwengu unajisi.
kabisa kabisa, kabisa, Unajisi.
Sasa ulimwengu imeingia unajisi tayari. Twende.
Dunia inaomboleza.
Oh, kumbe baada ya dunia kuingia unajisi inaanza inaomboleza, Ati nini?
Inaanza kuomboleza, inazimia. Inazimia.
Dunia Inafanya nini?
inazimia. Inazimia.
Dunia Inafanya nini?
inazimia. Inazimia.
Ati inaomboleza, inazimia, Lakini watu hawana habari, wanafikiria mambo iko sawa, Kumbe Mungu anaangalia, anaona dunia tena anaona dunia iko na tena naomboleza.
inaomboleza, inazimia. mambo iko sawa. inaomboleza, inazimia, inazimia, inaomboleza,
Ukitaka kujua dunia inaomboleza, tafuta mzee ama babu ya babu ya babu ya babu yako, muulize, mlikuwa mnapanda na mbolea mahindi? Hebu muulize hiyo, muulize, mlikuwa mnapanda mahindi na mbolea?
Mbolea ya kizungu.
Enda muulize hivyo, ndio utajua kumbe dunia inaombolea, ndio utajua.
inaomboleza,
Enda muulize wakati wenu, uliza babu ya babu ya babu yako, muulize wakati wenu mlikuwa mnakaa miaka ngapi ndio mfanye mazishi?
babu yako,
Enda muulize, ndio utajua dunia inaombolea, ndio utajua walikuwa wanapanda mahindi bila Leo jaribu, kama wewe ni kidume, upande,
inaomboleza, mbolea. Utavuna nini?
Jaribu. Hayo yote ni kwa sababu ya machukizo ya mwanadamu,
ya mwanadamu.
Walioitia dunia unajisi ni wanadamu, wanaoikaa.
ni wanadamu
Sisi wenyewe ndio tumeharibu dunia, tumeharibu kwa kuasi sheria za Mungu, sheria za Mungu ndio zinafanya dunia inaomboleza, dunia inawayawaya, inawayawaya.
tumeharibu dunia, sheria za Mungu, inawayawaya,
Babu zetu walipanda mahindi pasipo mbolea. Hata wewe ni shahidi, wewe ni shahidi, ni shahidi.
shahidi,
Walikuwa wanakaa almost one year ndio msikie mtu amekufa, tena ni mzee, si kama watoto kama leo, mtoto hajafikisha hata miaka 5 amekufa. Hapana. Kwanza boma hiyo ya mazishi ilikuwa watu wanaogopa kwenda, ilikuwa inaogopewa. Yaani ni kama unajisi imeingia kwa familia fulani, mtu amekufa, Wanaume walikuwa wanaogopa na wanawake.
mtu amekufa.
Wazee wenye ngoro ngumu ndio walikuwa wanachagua wanaume wa kwenda kuzika. Wanasema, wewe kama uko na nyoro ngumu kuja, Wewe Njoroge kuja, twende tuchukue mwili ya ndugu yetu, ndugu yetu.
na kwenda mochari. ndugu yetu,
Lakini saa hii
wanakulia chips hapo.
Saa hii mama akifa ama mzee akifa, mama anaenda na watoto hapo wakila na chips hapo nje ya mochari. Mzee yangu amekufa, anakula anakunywa masoda. Walizoea kifo, walizoea,
walizoea kifo.
Kwanza Mungu anasema aje? Tunafaa kuzika mtu wa aina gani? Zaburi 90 aya yake ya 10. Psalms 90 verse 10.
Inasema hivi.
Teremka.
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Mungu anasema miaka yetu Kwa hivyo hatufai kuzika mtu chini ya miaka Tunafaa kuzika mtu kuanzia miaka Lakini tukienda kwa mochari tunapata wa miaka ngapi?
ni 70. 70. 70. Ni miaka 5.
Wazee hata wapatikani huko ni wachache, lakini kuanzia 40 kuteremka ni wengi, wamejaa. Mungu anasema miaka yetu ni 70.
ni 70, Na ikiwa tuna nguvu,
Teremka. na ikiwa umekula kula ugali na kujilinda vizuri, Unagonga ite.
miaka 80. Saa hii ni mtihani.
Saa hii Saa hii wanafikisha ngapi?
mtihani. 50 kurudi nyuma.
Kwa sababu ya laana ambayo imeko dunia, iko duniani.
iko duniani,
Isaya 65.
65 verse 20.
Inasema hivi: Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Teremka. Mungu anasema hata kuwako tena mtoto asiye.
wa siku chache, Wala mzee asiyetimia siku zake,
Oh. Kumbe Mungu anasema lazima mzee atimie, wala hakutakuwa na mtoto asiye Teremka.
na siku zake, wa siku chache. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Mtoto atakufa wenye miaka
Miaka 100,
Miaka 100. Sasa hii mnazika wako na ngapi?
Mbili, tatu, hata miezi.
Mnazika wangapi? Hamjawahi jiuliza kwani Mungu alibadilisha hiyo agano? Siko kwa maandiko? Siko kwa maandiko?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Amesema mtoto atakufa wa miaka ngapi?
Miaka 100, miaka 100, 100,
Miaka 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 100. Leo mnazika, si ndio? Mnazika wa miaka 5.
Kabisa.
Mungu alikuwa amewaonya akasema hivi, Isaya 1 verse 19. Soma.
Kitabu ni kile cha Isaya 1:19.
Twende.
Inasema hivi: Kama mkikubali na kutii.
Teremka. Mungu alikuwa ametoa onyo. Sasa alipatia kwanza miaka, baadaye akatoa onyo akasema kama mkikubali na
Naam. Na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kwa hivyo kutii na kukubali unafikisha 100
Yes.
mtakula mema
ya nchi.
Sasa hii tunakula mema ya nchi, si ndio?
Hapana.
Tunakula, si ndio?
Nakula kiburi chetu. Hapana.
Mungu anasema kama tukikubali na kutii tutakula Teremka.
Mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi,
Kama vile saa hii. Teremka.
Mtaangamizwa kwa upanga.
Naangamizwa kabla ya miaka ya naangamizwa na corona, malaria.
Kabla ya miaka yako,
Unaangamizwa kabla ya wakati wa, maana umekataa kutii sauti ya Mungu.
kabla ya wakati wako. Sauti ya Mungu.
Isaiah 24 verse 4. Malizia hiyo andiko.
Inasema hivi: Dunia inaomboleza,
Teremka. Dunia inaomboleza, Inazimia.
inazimia. Inasema hivi, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unadhoofika, unadhoofika.
Ulimwengu, ulimwengu Unadhoofika. Saa hizi mpaka kuna michele ya plastiki.
Wacha tu.
Chakula iliisha, kuna michele
ya plastiki, hawana habari.
Ya plastiki. Saa hii ukitaka kupanda mahindi ni ile yako, Si lazima upewe na serikali?
Hapana. Hawana habari.
Alafu unasema dunia izimii.
Waulize Waisraeli walitoka Misri.
Na ile siku serikali itakosa kuhifadhi mbegu, mtapanda nini? Mtapanda nini? Ama waseme kampuni imeharibika. Tuseme tu ni kesi iharibike.
Iharibike.
Si mambo ya saa hii haieleweki, Si ndio?
Ai kabisa. Kama miezi 3 umeambia tutafute.
Haieleweki.
Haieleweki.
Mtatoa wapi mbegu?
Mtihani.
Mtatoa wapi?
Mtihani.
Dunia iko pabaya, inazimia.
Iko pabaya,
Tafuta Mungu mapema, tafuta Mungu mapema.
Na mapema.
Shetani yako kwa kazi yake, maana najua kuna wakati Teremka, kuna wakati mchache.
Wakati wake.
Soma.
Tunaelekea cashless very soon. Inasema hivi: Watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
Teremka. Mpaka wakuu wa dunia wanadhoofika, ati wakuu wa dunia wanadhoofika.
wanadhoofika, Wanadhoofika.
Acha kusumbua Ruto, pandisha, shukisha ugali, amsumbua wa nini? Hata yeye Halali.
Halali.
Wanadhoofika, hata wakuu wa dunia wanadhoofika.
Wanadhoofika, Wanadhoofika.
Teremka.
Tena dunia imetiwa unajisi.
Kenya kimefanya hivyo ni Ni unajisi kwa watu, kwa watu, Nyinyi wenyewe ndio mmefanya hiyo mambo.
Ni unajisi. Kwa watu wanaoikaa, wanaoikaa, wanaoikaa.
Kwa watu wanaoikaa, wameitia
Ametia unajisi,
wameitia dunia unajisi. Sasa mpaka mfanye hivi, nisaidie kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake wa 4 ama 2:3, angalia, ili hiyo unajisi iondoke, mnafaa kurudi kwa foundation truth, mrudi katika misingi ya kweli, Ya kweli.
Ya kweli.
Mungu atawasamea. Soma hiyo.
Ufunuo 2:4 inasema hivi: Lakini nina neno juu yako,
Ehe. Mungu ako na neno juu yako,
ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka.
Basi Mungu anasema kumbuka, kumbuka ni wapi ukafanya nini?
Kumbuka, kumbuka ni wapi ulikoanguka, Ukatubu, Ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza.
Ukafanya nini? Alafu ukayatende matendo Mungu anataka tufanye matendo Lakini wasahii wanataka, si ndio?
Hawataki.
So wanakwambia tunaelekea Mungu anataka tutangulie maneno ya turudie maneno ya zamani, Yeremia 6 aya yake ya 16.
digital. ya kwanza, ya zamani.
Leo wanadada wanasema my dress my My choice.
My dress my choice.
Hawataki kuangalia Mungu amesema aje kuhusiana na mavazi.
Na mavazi.
Na mavazi. Wanasema digital, si ndio?
Kabisa.
My dress my Mungu naye anasema angalia mambo ya Ya kwanza, angalia Sara alivaa aje.
My choice. Ya kwanza.
Sivyo ndio Mungu anasema?
Kabisa.
Teremka.
Inasema hivi. Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Simameni katika njia kuu.
Ati nini?
Simameni katika njia kuu.
Sasa hiyo wamesimama.
Kabisa.
Simameni katika njia kuu.
Mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaone, Si ndio tunafundisha watu hapa habari ya mapito Si ndio tunawafundisha?
ya zamani? Kabisa.
Alafu
Wapi iliyo njema?
Oh, kumbe hiyo njia ya zamani ndio njia.
Wapi njia iliyo njema?
Kumbe hiyo njia ya zamani ndio njia.
Njia njema.
Teremka.
Mkaende katika njia hiyo.
Oh, Mungu anataka tuende katika old path. Njia Lakini wa leo wanasema tunaenda mbele.
ya zamani. Tunaenda mbele.
Kisha ungati na mambo ya Mambo yake.
na mambo yao.
Sio hivyo ndio wanasema?
Naam.
Hawataki kuangalia mambo ya zamani.
Ya zamani.
Mungu anasema tuangalie mambo ya zamani.
Mambo ya zamani.
Teremka.
Lakini inasema nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Oh, tukienda katika njia ya zamani tutajipatia
Raha katika nafsi zetu.
Endeleeni.
Lakini walisema,
Lakini wakasema nini?
Hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Walisema hivyo, si ndio?
Kabisa.
Si walisema hivyo?
Naam.
Si walisema hivyo?
Naam.
Hawataki kwenda katika ya zamani.
njia hiyo Ya zamani.
Ya zamani. Akiona mwenzake amevaa kamini skirt, naye anavaa
Kamini.
Kamini skirt. Hivyo ndivyo Mungu alivyofundisha?
Hapana.
Hivyo ndivyo Sara alivyovaa?
Hakuna.
Hivyo ndivyo Hana alivyovaa?
Hakuna.
Mungu anasema tuangalie hao. Unajua kama ingekuwa tunajifundisha kwa manabii, hata hii makanisa za uongo hazingekuwa duniani.
Kabisa.
Hebu nisaidie Yakobo 5 mstari wake wa 10. Ni nani atafanya hii kesi ya madhehebu leo duniani? Ni nani ataingilia kati? Ni nani ataingilia kati? Aamue. Ni kiongozi mgani ataingilia katika hii kesi ya Mackenzie atatue? Ni nani? Kipindi cha mwisho uongo ndio shetani ataongoza katika makanisa za Kanisa za watu.
watu.
Ndio naona wakati shetani alipoamsha na akasema ya kwamba naenda kudanganya ulimwengu, koti iliketi mbinguni. Iliketi wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo kesi ya madhehebu inaamuliwa wapi?
Mbinguni.
Duniani hawawezi.
Hawawezi.
Hawawezi kabisa. Hawawezi.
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 Hiyo nawaambia na mapema. Na hawa viongozi wetu kama wangetaka vizuri, kama wangetaka watuite, watupeleke Uhuru Park.
vizuri,
Si ndio?
Kabisa.
Watuite watupeleke Uhuru Alafu watuletee Mackenzie, tumkalishe kwa meza.
Park.
Tumwambie imani yako ilitoka Ya kusema watu wafike mbinguni lazima
Ilitoka wapi? Lazima wakufe.
Na wafanye fair, fair and free. Akikosa kujibu ni kuhakikisha maandiko aingie wapi?
Kamiti.
Kamiti. Unajua Mungu alikuwa na deal na manabii wa uongo. Yaani mtu yeyote wa uongo alipokuwa anatokea, Mungu alikuwa anatoka anaangamiza mara moja.
Kabisa.
Nikuonyeshe. Nikuonyeshe. Nisaidie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 aya yake ya 24. Angalia. 18 aya yake ya 24, Wafalme wa Kwanza.
Inasema hivi.
Twende.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Si hao walikuwa ni watoto ama wafuasi wa Mungu Baali?
Kabisa.
Si walikuwa wamedanganya Israeli?
Naam.
Kama vile dunia imedanganyika leo.
Kabisa.
Si walikuwa wamedanganya Israeli?
Naam.
Kama vile manabii wamedanganya watu leo.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Eliya akasema hapana. Hii uongo wenu itafika mwisho.
Itafika mwisho.
Itafika mwisho.
Itafika mwisho.
Kawaambia tupatane kwa debate. Si walienda kwa kufanya debate pale kwa mlima Karmeli?
Kabisa.
Akawaambia tengeneza dhabihu yenu na mchinje ng'ombe Alafu
Ng'ombe mmoja. nami naomba kwa jina la Bwana, la Bwana.
Nami Eliya nitaomba kwa jina la Bwana wangu.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto.
Sasa yule Mungu atakayejibu kuwakisha hayo madhabahu. Twende.
Inasema ajibuye kwa moto. Na awe ndiyo Mungu.
Sasa Mungu kweli akijibu madhabahu yangu awakishe moto. Nyinyi manabii wa Baali, kuanzia leo mwabudu Mungu wa Mungu wangu, si ndio?
Mungu wangu. Kabisa.
Eliya akawaambia kama Mungu Baali ndiye atakaye jibu na awakishe hii moto, akasema hata mimi leo naambatana na nyinyi.
Naambatana na nyinyi.
Najua ya kuwa Mungu Baali ni Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Si walikuwa wamedanganya Israeli?
Kabisa.
Kama vile leo manabii wamedanganya watu.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Kama tungetumia Biblia kwa njia inayofaa, Hata ungepatikana kwa hii makanisa ya mikora, hatungekuwa tunaomboleza wa ndugu zetu waliokufa Shakahola. Soma andiko.
Inasema hivi, Watu wote wakajibu wakasema,
Teremka. Watu wote wakajibu wakamwambia Eliya wakisema, Akasema nini?
maneno haya ni mazuri. Maneno haya ni mazuri.
Akasema mambo hayo ni mazuri, si ndio?
Kabisa.
Alafu
Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Eliya akawaambia manabii wa Baali, akawaambia sasa tunaenda kwa debate.
chagulieni ng'ombe mmoja,
Chagua ng'ombe mmoja,
mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi,
mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi.
Mkalitia jina la Mungu wenu,
Kisha mwanze kuita kwa jina la Mungu Baali.
la Mungu wenu, Wala msitie moto chini,
Teremka. Lakini msijaribu kuwakisha moto chini.
Moto chini.
Aliwaambia msijaribu kuleta ujanja hapa. Sijui mmesema nyinyi ndio wa kweli Si mmesema ibada hiyo ndio ya Mungu wa kweli?
kabisa. Yako kabisa.
Tunataka huyo Mungu ahakishe hii moto yenu.
Hakishe moto wenu.
Mungu wa Baali.
Mungu wa Baali.
Alafu
wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
wakamtoa yule ng'ombe alafu wakamtengeneza,
waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri.
Ati wakaliitia
jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, asubuhi hata dhuhuri, asubuhi hata dhuhuri.
wakaliitia tangu tangu Alijibu, si ndio? Alijibu maombi?
Hapana.
Teremka.
Wakisema,
Wakawa wanaomba wakisema, E Baali utusikie.
E Baali utusikie, Lakini hapakuwa na sauti, hapakuwa na sauti, hapakuwa na sauti.
Ati hapakuwa, hapakuwa, Hata leo kuna watu wanaomba lakini hakuna majibu.
Hakuna majibu.
Inategemea ni Mungu gani Unaomba.
unaomba.
Leo kuna mtu alianza kuomba gari kuanzia 2022 mpaka leo hajaipata, bado anaenda na baiskeli. Hiyo ni tabia ya Mungu Waliomba kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri, hakuna Mungu wala wakusikia sauti, Teremka.
wa Baali. aliyejibu, wala wakusikia sauti. Na wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Ati wakaanza
kurukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Ati wakaanza
wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Oh, kumbe ibada ya Baali ilikuwa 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 Na Mungu amesema, oh, Mungu alisema, mambo yaliyowapata hao tujifundishe kwa
ya kurukaruka, ya kurukaruka, ya kurukaruka. Naam, tujifunze kwao,
ili tujiweke tayari, Kumbe ibada yao ilikuwa ibada ya Na saa hii makanisani nini inafanyika?
Tujiweke tayari. ya kurukaruka, kurukaruka. iko Ibada kurukaruka.
Kumbe ni ibada ya nani?
Ya Baali.
Ngoja mtutolee, Musa alicheza wapi? Mkuja mtutolee kwenye nyumba ya ibada, kwenye nyumba ya ibada.
Ya ibada.
Daudi alicheza wapi? Kwenye nyumba ya ibada, ya ibada.
kwenye nyumba ya ibada,
Isaya alikatika bombo la Yesu kama vile leo wanafaa Kwa hivyo leo kuna uongo kama wakati wa Israeli.
wanafanya. Wa Israeli.
Teremka.
Inasema hivi, ikawa wakati wa dhuhuri,
ikawa wakati wa dhuhuri,
Eliya akawafanyia dhihaka.
Eliya akaona watu wenyewe wamechoka kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaomba na hakuna sauti inayosikika.
Inayosikika.
Akasema sasa wacha labda ni wakejeli.
Hapo saa 6 hapo.
Akaanza kuwakejeli.
Kwa kejeli.
Akaambia nini?
Akasema, mwiteni kwa sauti kuu.
Mwiteni huyo Mungu wenu kwa sauti.
Kwa sauti kuu.
Mwiteni kwa sauti kuu.
Maana ni Mungu huyo.
Maana labda huyo Mungu wenu Baali.
Na labda anazungumza,
labda ako kwa kamati, anazungumza na malaika. Teremka.
Au ana shughuli,
labda ametembea Gikomba, au amesafiri kwenda London, Labda huyo Mungu Baali alifanya kazi akachoka, amelala.
au anasafiri, au labda amelala. Amelala.
Teremka.
Sharti aamushwe.
Ati nini?
Sharti aamushwe.
Sharti
aamushwe.
Si aliwaambia hivyo?
Kabisa.
Aliwakejeli hivyo, si ndio?
Kabisa.
Eliya.
Kabisa.
Haya, walipokejeliwa hivyo, walikuwa wanasikiliza ama hawakuwa wanasikiliza?
Walikuwa wanasikiliza.
Haya, waliposikiliza walifanya nini? Teremka.
Wakapiga kelele.
Eliya alikuwa amewaambia wafanye nini? Wamwamshe kwa sauti, Labda amelala.
kwa sauti kuu. Amelala.
Akaona yenyewe huyu nabii si ni wa Mungu.
Kabisa.
Labda kuna kaukweli hapo. Wakaanza kupiga kwa kelele.
Kwa kelele.
Wakaanza makelele, nini ingine?
Wakajikatakata kwa visu na vyembe.
Wakajikatakata kwa visu kwa kutumia vyembe.
Kama ilivyokuwa desturi yao.
Oh, kumbe desturi yao ilikuwa ni kujiumiza mwili.
Kujiumiza mwili.
Wanajikatakata
Visu.
Teremka.
Hata damu ikawachuruzika.
Teremka.
Ikawa wakati wa dhuhuri.
Ikawa wakati wa dhuhuri.
Ulipopita.
Ulipopita.
Walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Walitabiri hata kutoa dhabihu Alafu nini katendeka?
ya jioni. Lakini hapakuwa na sauti.
Ati hapakuwa
na sauti wala aliyejibu.
Kwa hivyo Mungu wa Baali Hakukujibu, hakufanya nini?
Hajibi au hajibu, Hakujibu,
Hakujibu, hakuwakisha madhabahu. Siku zote ukitaka kuelewa manabii wa uongo hayaendangi mbali, hawaendangi, Si wale walienda mbali, si ndio?
haendangi mbali. Hawakuenda mbali.
Si hawakuenda mbali?
Naam.
Uongo hawezi kwenda, hawezi kwenda wapi?
Hawezi kwenda mbali, Hawezi kwenda mbali.
Kenya yetu kulikujwa na nani kwanza? Kuna Nuru Gizani, si ndio?
Pastor Pius Muiru.
Si huyo ndio alikuja akavuma kwanza Station yake, yani hiyo wakati kwa KBC, ukijaribu kuzima redio kama kio kipindi imeanza unapigwa kofi.
kabisa. Na wazazi.
Wazazi wanakuambia sikiliza neno la Mungu, kuna nuru gizani, Sio ndio alianza si ndio?
Sikiliza neno la Mungu, kuna nuru gizani. kabisa, Kabisa.
Jamaa akawa famous. Baadaye akasema nimeonyeshwa na Mungu, nataka kuwa rais.
Ilikuwa rais, hata namba 4 ya kuona.
Alipata hata namba 2, Kwani huyo Mungu wake alikuwa muongo?
Alikuwa Baali.
Huyo Mungu wake alikuwa mkweli kweli?
Alikuwa Baali.
Si ndio?
Wa Baali.
Alikuwa Maana uongo hauendi, hauendi mbali.
wa Baali. hauendi mbali,
Na hivyo ndio ilikuwa kuanguka kwake mpaka wa leo. Kidogo kidogo Kanyari ndio huyu.
310.
Weka maji kwa gilasi na uweke chumvi kidogo na usibishane bishane na mimi na utume 310. Na utume Si walituma?
310. Walituma wengi.
Wakenya wengi walituma, si ndio?
Kabisa.
Walituma.
Kabisa.
Nani wa kwanza kumgundua ni mkora?
Serikali yenyewe.
Wa pili?
Jicho pevu.
Wa kwanza?
Serikali.
Wa pili?
Jicho pevu.
Wakristo walikuwa wapi?
Walikuwa wamelala.
Walikuwa wapi Wakristo?
Walikuwa wamelala.
Si Wakristo ndio wanafaa kuwa wa kwanza?
Kabisa.
Si walikuwa wameambiwa?
Kabisa.
Angalia Mathayo 24:24. Si walikuwa wameambiwa ya kwamba siku za mwisho watatokea
kabisa Makristo uongo?
Si walikuwa wameambiwa?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Soma hiyo.
Kwa maana watatokea makristo uongo.
Yesu anawaambia watatokea Kumbe kuna wa kweli, si ndio?
makristo uongo. Kabisa.
Maana huwezi sema kitu ama huwezi kuwa na pesa original ukose go, Ama utajuaje feki?
huwezi kukosa feki.
Si lazima kuwa na original.
Kabisa.
Kwa hivyo Yesu anasema watatokea Kwa hivyo kulikuwa Na wa kweli.
makristo uongo. na wa ukweli.
Wakaanza kuwaonya. Mathayo 7 aya yake ya 17. Analionya kanisa la Mungu, analionya, anawaambia kipindi chenu msilale. Manabii wengi wa uongo watatokea, watatokea, Teremka.
watatokea, watatokea. 7:15.
Soma.
Jihadharini manabii wa uongo.
Yesu bado anasema, ametaja Wakristo wa uongo.
kabisa Naam.
Bado anawaambia kuna manabii, Anawaambia jihadharini na manabii, Watakuja aje hao manabii?
manabii wa uongo. kabisa, manabii wa uongo. Watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo.
Oh, amekuja amedunga suti kama pastor, si ndio?
Naam.
Lakini
walakini kwa ndani mbwa mwitu wakali.
Ati ni nini?
Ni mbwa mwitu wakali kwa ndani.
Lakini amevaa lakini kwa ndani Mbwa mwitu wakali.
mavazi ya kondoo, ni mbwa mwitu mkali.
Je, mitume walijua? Mitume walijua? 20:28 Acts of Apostle.
Inasema hivi.
Nilikwambia ukisoma tu Biblia kama inavyofaa, huwezi patikana kwa makanisa ya uongo, huwezi patikana kwa manabii wa uongo, Lakini watu wamelewa, lewa, wamelewa leo.
ya uongo, kwa manabii wa uongo.
Ulevi wa kiroho ndio watu wamelewa. Wakiingia kwa nyumba, si ametoka asubuhi saa 12 akifika kwa nyumba anaweka Papa Shirandula ikitoka anaweka Maria.
kabisa, kabisa,
Yaani nilishangaa na hiyo kipindi wakati naanza. Nilikuwa nashangaa watoto wanaanza kuitana Maria, Maria. Kashangaa kwani Maria alifufuka. Kufuatilia kumbe ni kipindi, imenasa watu.
ni kipindi
Hiyo ni mbinu ya shetani ya kudhoofisha watu akili, watu wasikuwe na fahamu ya kuelewa Mungu.
akili,
Ukishamaliza kuwatch Maria soap opera, unatoka hapo umechoka, unalala hata pasipo maombi. Unafikiria utamshinda shetani?
Huwezi.
Utaimarika kiimani?
Huwezi.
Utaimarika?
Huwezi.
Asubuhi unaamshwa na bosi kuja kazi saa 1 sharp uko hapo. Unatoka bila kuomba, Unafikiria utamshinda shetani?
bila kuomba. Huwezi.
Wakristo wamelala, Wasai wamelala, ndio maana wanadanganywa, wengine wanalishwa vitu ambavyo hata havistahili kula.
wamelala.
Yaani tukijisema tuangalie matendo yanayoendelea kwenye hizi makanisa saa hii, tutaweza kulia machozi. Kwani Mackenzie alikuwa anatumia nini?
Biblia.
Si Biblia?
Naam.
Wamekufa wangapi?
Karibu 300 na.
Hiyo ni imani ya mitume?
Hapana.
Ilitoka wapi? Si huyo ndio Mkristo wa uongo wa kwanza?
Kabisa.
Wakristo wanafaa wamjue huyo.
Naam.
Lakini kwa nini hawakujua akaenda wakaungana na yeye? Soma hiyo andiko.
Hawakusoma. Inasema hivi.
Teremka.
Jichungeni nafsi zenu.
Paulo anasema Jitunzeni nafsi zenu nayo
na lile kundi lote nalo.
Paulo anaombea viongozi wa kanisa la Mungu, kanisa la mwisho dunia, Anawaambia tunza kanisa la Mungu, alafu
kanisa la mwisho duniani. ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi,
Roho Mtakatifu aliwachagua nyinyi viongozi kuwa waangalizi katika kanisa hiyo, ndani yake,
ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
alilonunua kwa damu yake mwenyewe,
alilolinunua kwa damu yake Teremka.
mwenyewe. Najua mimi ya kuwa,
Paulo anasema najua ya kuwa mimi baada ya kuondoka kwangu, ati nani?
baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali, Mbwa mwitu wakali, Mbwa mwitu wakali, wakali.
Ati nani? Mbwa mwitu Na Yesu amesema watakuja wakiwa wamevaa mavazi lakini kwa ndani lakini kwa ndani Wanafunzi wa Yesu wanasema
ya kondoo, ni mbwa mwitu wakali, ni mbwa mwitu. mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi, Wasilihurumie kundi.
wataingia kwa kanisa, wasifanye nini? Enda uliza Ng'ang'a saa hii, muulize mbwa mwitu ni nani?
Ni nani?
Ama maisikia akifundisha hiyo?
Hawezi.
Sio andiko hiyo kwa Biblia?
Naam.
Maisikia akifundisha hiyo?
Hawezi.
Maana wanajua wao ndio mbwa mwitu, Wanajua, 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 Yesu akawa ameonya wanafunzi ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo watakuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, kwa ndani Leo Wakristo wanarauliwa, wanakulwa na mbwa mwitu na hawana maana amekuja kwa mavazi yaani amekuja kwa vazi ya Yesu, lakini kumbe
hao ndio mbwa mwitu wakali. wanajua, wanajua. na manabii wa uongo, ni mbwa mwitu wakali. habari, ya kondoo, ni mbwa mwitu mkali,
ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Yesu akasema mtawatambua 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 kwa matunda yao.
kwa matunda yao, kwa matunda yao,
Lakini leo ukiuliza Wakristo, mnaichunguza matunda ya mtumishi fulani, mnaiangalia, atasema hapana, usiingilie imani ya wengine, Sivyo ndio wanasema leo?
imani ya wengine. Ati kabisa.
Usiingilie imani ya wengine, usiingilie imani ya wengine, Sivyo ndio wanasema?
imani yangu, ya wengine. Kabisa.
Achana na imani ya, Simwachana hata ya Mackenzie aendelee kuwa watu, simwachana na hiyo pia Achana na hiyo.
achana na imani yangu. kabisa.
Vita za mwisho ni gani? Timotheo wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza. Shetani ako vita,
ako vitani,
ako vitani na aliamua kuingia kanisani, anafungua makanisa. Usiwe mwepesi wa kuingia kwa makanisa, utaingia kwa kanisa la shetani. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Teremka.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Roho anena waziwazi ya kwamba ati nini?
nyakati za mwisho, Nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani, na imani, imani.
nyakati za mwisho, wengine watajitenga watajitenga na Oh. Watajitenga na imani, si ndio?
Kabisa.
Watajitenga na imani, si ndio?
Kabisa.
Hiyo imani ni gani? Umejiuliza. Ni imani gani ambayo watu wanajitenga?
Wanajitenga nayo.
Nao ni akina nani wanajitenga na imani? Mbwa mwitu,
mbwa mwitu wakali.
Yaani wanaondokea maandiko ya kweli ya Mungu, wanaiondokea.
ya Mungu
Alafu
wakisikiza roho zidanganyazo,
kumbe wakiondokea imani ya kweli wanaanza kusikiliza roho alafu
zidanganyazo, na mafundisho ya mashetani.
Oh, mafundisho ya mafundisho ya mafundisho ya si ndio?
mashetani, mashetani, mashetani,
Mafundisho ya Mackenzie ilikuwa ya Mungu, si ndio?
Hapana, ya mashetani, Ya mashetani, Ya mashetani.
si ndio? si ndio? Ilikuwa ya nani?
Ya mashetani.
Kama watu wangesoma Biblia wangeelewa. Lakini Wakristo wa leo wamelewa kiroho. Yesu anatambua wanafunzi wake aje? Yohana 8 aya yake ya 31.
Biblia Takatifu.
Wacha tuone kama tutapata Wakristo. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Teremka.
Basi Yesu akawaambia wale Mayahudi waliomwamini.
Yesu akawaambia wale Wayahudi Na leo kuna watu wanasema wamemwamini Yesu.
waliomwamini. Kabisa.
Kuna tofauti na wale Wayahudi?
Hakuna.
Lakini Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, aliwaambia nini?
Nyinyi mkikaa katika neno langu.
Oh, kumbe Yesu anataka watu wakae Anataka watu wakae Alafu
katika neno lake. katika neno lake. mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Oh, kumbe wale ambao wamekaa kwa neno la Yesu ndio wanafunzi, ndio wanafunzi, Lakini Paulo akasema siku za mwisho watu wataondokea, na kusikiliza na kusikiliza
wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. wataondokea imani roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani.
Tuko mahali pabaya, mahali pabaya.
mahali pabaya,
Kama hutasoma Biblia uelewe, ufundishe mtoto wako, my friend, uko mahali pabaya, uko mahali pabaya, Lazima watu waamshwe.
mahali pabaya.
Unajua shetani alipotupwa kutoka mbinguni alikuwa na ajenda ngapi? Nisaidie Isaya 14 aya yake ya 12. Biblia iko na majibu, majibu yote, majibu yote, Soma hiyo andiko.
Majibu yote. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Wewe shetani, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa.
ewe nyota ya alfajiri, mwana asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Ati nani ameangusha mataifa?
Shetani, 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 ulioangusha mataifa.
Ati nani ameangusha mataifa? Ati nani? Jinsi ulivyo Kando na kuangusha mataifa, alikuwa amesema nini moyoni mwake? Twende.
Na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Alisema moyoni mwake ati nini? Alafu oh, kumbe atakiinua kiti chake juu kuliko
nyota za Mungu,
alafu
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, Nitapaa kupita vimo vya mawingu, vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
nitaketi juu ya mlima alafu alafu nini nyingine? Ati nitapaa kupita alafu Oh, shetani alitaka kufanana na nani?
na Mungu, Na Mungu, na Mungu, Na Mungu Kabisa.
Shetani alitaka kufanana alitaka kufanana nani? Mungu sanaabudiwa. Kwa hivyo ukisikia shetani alitaka kufanana na Mungu, alitaka kufanyaje?
Kuabudiwa.
Si alitaka kuabudiwa?
Naam, naam,
Si ndio? Kwa hivyo leo kipindi cha mwisho, si watu watasikiliza mafundisho ya mwisho?
Kabisa.
Rudia hiyo andiko, watu hawaelewi. Ona, fikiria shetani aliacha hizo ajenda, bado zinaendelea, zinaendelea. Kuna watu wengi wanaabudu shetani kwa
Kwa kutojua.
Kwa kutojua. Soma hiyo andiko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikia roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ya kwamba watu wakisikiliza na watasikiliza nini? Na Sasa ukisikiliza hiyo mafundisho ya shetani na roho zidanganyazo, utakuwa unaabudu Mungu?
Hapana, shetani
Tutakuwa naabudu automatically shetani.
Kabisa.
Kwa hivyo ajenda ya shetani itakuwa Itakuwa imetimia, si ndio?
Kuabudiwa. Naam, Imetimia, Imetimia.
Itakuwa imefanya nini? Itakuwa imefanya nini? Imetimia. Yesu akasema, akaambia wale Wayahudi walio akawaambia, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa
waliomwamini, wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, mtaifahamu kweli.
alafu tena Lakini Wakristo wa leo wanaenda makanisani kufahamu kweli?
Ishara, Ishara.
Wanaenda kufahamu kweli siku hizi? Siku hizi ukiwaangalia Wakristo wa leo wakienda kwa Manyuru kama leo, unaweza fikiria ni soko, walikuwa wanaenda soko wakitoka pale kwa Manyuru.
Na Makelele manduru,
Unaweza fikiria walikuwa wanatoka soko, walikuwa wanatoka soko.
Soko, Soko.
Sasa wakitoka huko walikuwa wameenda kutafuta kweli?
Hapana.
Wewe simamisha mmoja, si leo ni Jumapili?
Naam.
Uliza jirani yako, ulienda nini kufanya nini leo kanisani?
Ishara.
Atakwambia nilipelekwa kwa kanisa ya Ng'ang'a kwa sababu niliona ndugu yangu ameponywa.
Amepona
Sivyo ndio wanaenda?
Kabisa.
Nimeenda kwa Manyuru kupokea miujiza, kupokea miujiza, kupokea mibaraka, kana kwamba mtu anagawa mibaraka.
Miujiza, miujiza, mibaraka,
Nani aliwaambia? Nani aliwaambia? Wakristo wamedanganyika, Yaani naamini asipoombewa na mtu fulani hawezi pokea mibaraka, hawezi pokea mibaraka.
Wamedanganyika. Mibaraka, Mibaraka.
Mungu awasaidie sana. Hivyo ndio watu wamedanganyika. Hata wengine hapa leo walikuwa wanauza maji kutoka Israeli hapo kwa hii kiwanja,
Kwanza jana
kutoka Israeli, si walikuwa wanauza, Si ndio?
kabisa. Naam.
500 unatoa, unatoa, unanunua maji yametoka hii.
Na unatoa, Imetoka nje.
Nani alikwambia maji yako na baraka? Nani alikwambia? Mungu anasema hivi katika kitabu cha Isaya, najua maisha yako, maisha yako nimeichora katika kiganja cha katika kiganja cha vidole vyangu.
Cha vidole vyangu,
Mungu ako na maisha yako kwenye mkono wake. Mungu akiona umetembea sana na mguu, anatuma malaika wake, enda umbariki na gari. Sio mtu, sio nani?
Sio mtu.
Lakini leo kuna mibaraka ya shetani duniani, wanaleta miujiza, wanasema wanabariki wanabariki wa Je, au mafundisho ya mashetani na viongozi wao wanaweza kufanya ishara?
Wanabariki watu, wanabariki watu.
24:24, angalia Mathayo.
Inasema hivi, Kitabu ni kile cha Mathayo 24:24.
Teremka, Soma hiyo.
Maana wanatokea makristo wa uongo
Maana watatokea makristo za uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, Ishara kubwa na maajabu, Ishara kubwa na maajabu.
Ati watatoa nini? Ati watatoa nini? Hizo ishara watu watakaa macho nazo ama watapotezwa? Soma.
Inasema hivi, Yapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule,
Wapate Kumbe hizo ishara zitapoteza hata
hata wateule.
Ndio naona siku hizi makanisani ameandika kwa kibano kama expecting kuja ukitarajia ishara, si ndio?
miracle, miujiza, Naam.
Si ndio?
Yesu aliona akasema, watu wengi kipindi cha mwisho watadanganyika kwa kuangalia kwa kuangalia Miujiza.
miujiza, miujiza na ishara.
Usiwahi danganyika kwa kupitia miujiza, na usiwahi pima mtumishi wa Mungu kupitia maana hata shetani anatenda miujiza.
miujiza, Anatenda miujiza.
Si Mungu alimtuma Musa?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si alimtuma Musa?
Kabisa.
Alimtuma kwa Farao.
Naam.
Akamwambia enda na hii fimbo, ukifika kwa Farao itupe chini.
Tupe chini.
Alipotupa fimbo ya Musa ilikuwa nini?
Ilikuwa nyoka.
Si ilikuwa nyoka?
Naam.
Farao naye aliita waganga wake.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si walitupa?
Kabisa.
Si ilikuwa nyoka ama hazikuwa?
Ilikuwa nyoka.
Hizo zote zinaitwa aje?
Si ni nyoka.
Hizo zote si walitupa fimbo?
Naam.
Musa si alitupa?
Naam.
Farao akatupa.
Kabisa.
Kwa hivyo zote ni ishara.
Ni ishara.
Zinaitwa Zinaitwa Ishara.
ishara. ishara. Ishara.
Si ndio?
Naam.
Kutoka ishara kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Musa na ishara kutoka
kwa Farao.
Kwa Farao. Yule mtu anakuja hapo mgeni, atajua nyoka ya Musa, si ndio? Na Farao akiangalia hivi Atajua?
hawezi. Hawezi.
Yesu akasema hivi, Mathayo 12 aya yake ya 38. Yohana alipokuja hakufanya muujiza hata moja, lakini mafundisho yake Yalikuwa ya kweli.
yalikuwa kweli.
Tena Yesu anataka watu waangalie, sio miujiza.
waangalie kweli,
Maana hata shetani anatenda miujiza, Maana Yesu kama angesema tuangalie miujiza, ona fikiria tukienda mbinguni, Siku moja Yesu amefanya ishara ya kulisha watu 5,000.
anafanya miujiza. hatuwezi.
Akawa amewalisha watu elfu ngapi?
5,000.
5,000. Kesho yake watu walikuja wamejaa. Ona fikiria walikuwa wamejaa kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikula mikate jana wakashiba. Yesu akawaambia hivi, soma hiyo.
Haya, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Wakasema nini? Mwalimu, Tunataka kuona Tunataka kuona Ehe.
ishara kwako. ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa, chatafuta ishara, Ishara.
Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta nini? Kwa hivyo watu wanaotafuta ishara, Yesu anawaita aje?
Kizazi cha zinaa, zinaa, ishara, ishara.
Kizazi kibaya cha chatafuta chatafuta Kizazi kibaya cha chatafuta Wewe endelea kutafuta ishara makanisani, endelea kutafuta.
zinaa, chatafuta ishara.
Mungu anaangalia kweli, anaangalia, anaangalia, na anasema watu waongoze na kweli, sio miujiza.
anaangalia kweli, anaangalia kweli, na kweli,
Miujiza Mungu aliachia shetani, ndiye anadanganya watu nao. Na sijui hata mnatafutaga muujiza gani, maana hata kuamka asubuhi si ni muujiza Kwani uliamua kwa uwezo wako?
kabisa. Hakuna.
Wewe endelea kutafuta. Zaburi 105, 105 verse 19 and verse 119,
Verse 155, 105,
119 verse 5,
115,
119 verse 5. Zaburi, Psalms. Soma hiyo.
Zaburi 119
Aya yake ya 5. Mungu anataka tuongozwe na nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, ningependa njia zangu ziwe thabiti,
Ningependa njia zangu ziwe
ziwe thabiti, nizitii amri zako,
nizitii amri za Mungu, ati ndipo ndipo mimi
ndipo mimi nisitaibika, mimi sitaibika, sitaibika.
Kwa hivyo Daudi anaomba aje? Rudia hii andiko, najua watu hawajasikia.
Ningependa njia zangu ziwe thabiti,
Ningependa njia zangu ziwe Kwa hivyo Daudi anaomba njia zake ziwe alafu nizitii Lakini leo watu wakienda makanisani, anangojea aone nani anatenda miujiza mingi.
ziwe thabiti. ziwe thabiti, nizitii amri zako, nizitii amri zako. Miujiza mingi.
Akiona huyu atendi, anawachana na huyu, anaenda kwa mwingine.
Kwa mwingine.
Yaani leo imekuwa ni kama football. Wanashabikia yule anayetenda miujiza mikubwa, lakini hawajui hiyo miujiza imetoka wapi.
Imetoka wapi?
Daudi anasema kuzishika amri zako ndiyo njia ambayo nataka ikuwe thabiti machoni pa Lakini leo Wakristo wanasema, naona Muislamu amefika, mpatie kiti, mpatie kiti.
machoni pangu.
Kipindi cha mwisho, uongo, uongo ndio naongoza watu, hawataki ukweli, hawataki ukweli.
hawataki ukweli,
Yesu anasema aje? Yesu anatuambia tutafute kweli, Sasa ameambia wanafunzi wake, mkitaka kuitwa wanafunzi wangu kweli kweli, mkae katika katika neno langu, si katika miujiza.
tafute kweli. katika neno langu,
Wewe endelea kukaa kwa miujiza, hautaijua nuru, hautaipata ukweli.
Hautaipata ukweli.
17:17, kitabu cha Yohana Injili.
Watakase kwa ile kweli,
Yesu anatuombea tutakaswe kwa ile neno lako.
kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli.
Hiyo tu ndio Yesu anataka. Maana ukifahamu kweli ya Mungu, mibaraka yake itakuja juu yako hata kabla hujaomba, mibaraka yake inakuja Lakini ukiweka gari mbele, ukienda kwa ng'anga ukitarajia gari, umeiweka mbele, utajua kweli kweli?
juu yako. Naam.
Utajua kweli lini?
Huwezi.
Si gari ndio imejaa kwa kichwa yako?
Naam.
Mungu akiwa mbinguni anasema hivi, nisaidie 30 aya yake ya 9, kitabu cha Isaya 30 aya yake ya 9. Yesu anasema tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, haya yote tutazidishiwa.
Nazidishiwa.
Tutazidishiwa. Watu wa dunia wa leo wanafanya hivyo, si ndio? Wa leo wanatafuta pesa kwa Mungu baadaye.
Anatafuta pesa kwanza, Mungu baadaye.
Wengine hata wanatafuta pesa mpaka wanamsahau Mungu. Soma hiyo 30 verse 9.
Isaya Inasema hivi,
Watu wangu, soma hiyo.
Inasema hivi, kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Mungu anatuangalia tu, anatuona ni watu, maana wamekataa kweli wamekataa kweli ya Mungu.
ni watu waasi ya Mungu,
Anaangalia tu na waasi wanatembea duniani, wako na suti nzuri, wako na magari, wanafanya ibada, lakini ni Teremka.
ni waasi, Watoto wasemao uongo, wasemao uongo Kabisa, Wana wa ukweli, wasemao uongo, Watoto wasioitaka kusikia sheria ya Bwana, sheria ya Bwana, sheria ya Bwana,
Watoto wasemao, si wamekataa kweli ya Mungu? Hawawezi kuitwa wana wa ukweli. Watoto wasemao, teremka. Ati hawataki kusikia, hawataki kusikia Na nini ingine? Teremka.
Waambiao waonaji,
Waambiao waonaji, ati nini?
msione, Msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini laini, maneno laini laini, maneno laini laini, maneno laini laini,
Alafu na manabii, Ati wanataka, ati wanataka, watu wa saa hii wanataka maneno laini laini, ati hubirini.
hubirini maneno yadanganyayo, Maneno yadanganyayo.
Hiyo ndio imejaa kwa makanisa za leo.
Toa ubarikiwe,
Ati toa ubariki, wanahubiriwa maneno ya danganya.
toa ubarikiwe, Maneno yadanganyayo.
Lazima tuelewe tuko wapi katika historia ya dunia, ya dunia, Yesu anasema hivi, Mathayo 24:42.
ya dunia, ya dunia.
Lazima tukeshe tukiangalia na tukikula chakula cha wakati wetu, Chukua ile andiko upelekee ng'ang'a, umuulize chakula ya wakati wetu ni gani?
cha wakati wetu.
Umuulize hivyo, uone jibu yenye atakupatia. Soma hiyo andiko.
Kesheni basi, kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi, atakayokuja Bwana wenu, Bwana wenu.
Yesu anasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja. Teremka.
Lakini fahamuni neno hili, Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala singeleta nyumba yake kuvunjwa.
Lakini fahamuni neno hili. Teremka. Alafu Teremka.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, jiweke tayari.
Kwa sababu hiyo, Mungu anataka tujiweke, Lakini wanadamu wale wanataka mambo ya danganya, mambo laini laini, Watajiweka tayari aje?
mambo yadanganyayo, mambo laini laini.
Watajiweka tayari aje? Teremka.
Kwa maana, kwa kuwa katika saa msiyodhani,
Kwa maana, kwa kuwa katika saa tusiyodhani, Mwana wa Adamu yuaja.
mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtu mwaminifu?
Ni nani basi yule ambaye, ambaye
mtu mwaminifu mwenye akili, bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula cha wakati wake.
ile Kumbe kuna chakula kuna chakula
cha wakati, cha wakati.
Peleke, chukua ile andiko, pelekee Manyoro, mwambie chakula ya wakati ni gani? Chakula si neno la Mungu si ndio?
kabisa, Naam.
Lakini kuna chakula cha wakati,
Chakula cha wakati, Naam.
si kuna chakula cha wakati? Si ndio?
Kabisa.
Muulize chakula ya wakati wetu ni nini? Ni nini?
Ni lini?
Ni nini? Si kulikuwa na chakula cha wakati wa Nuhu?
Kabisa.
Injili yao ilikuwa gani?
Kuingia kwa safina,
Ingia kwa safina. Si kulikuwa na chakula cha wakati wa Sodoma na Gomora?
Kabisa.
Injili yao ilikuwa ni gani?
Tokeni Sodoma,
Tokeni Sodoma, maana inaangamia, Na injili ya wakati wetu mnaijua?
inaangamizwa. Yeah.
Mnaijua?
Hawana habari.
Revelation 18 verse 4. Sikia, chakula yetu iko hapo. Chakula yetu inapatikana kwa kitabu ya Revelation.
Ufunuo.
Soma hiyo.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, Tokeni kwake, tokeni kwake, Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, dhambi zake, dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, mapigo yake.
Ikisema nini? Ati tokeni, teremka. Alafu msishiriki, msishiriki, alafu wala tusipokee mapigo, Teremka.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Oh, kwa hivyo kuna dhambi za mtu hapa duniani zimefika hata Mungu anasema tusishirikiane na hizo tutoke Pelekea pia hiyo Manyuru.
zimefika Mbinguni. dhambi, tutoke kwake.
Huyo mtu ni nani? Watu wamelala. Chakula ya wakati wetu ni kitabu cha Ufunuo 6:6.
Cha Ufunuo
Ni nani walihubiri hiyo habari? Ni nani walihubiri?
Ni sisi.
Mitume walihubiri, si ndio?
Hapana.
Walihubiri hiyo?
Hapana.
Na inapatikana wapi?
Ufunuo.
Ufunuo, si ndio?
Naam.
6:6. Paulo alihubiri?
Hapana.
Ni nani wanafaa kuhubiri?
Ni sisi.
Maana kitabu hiyo kinaandikwa wakati mitume wote wamekufa.
Wamekufa.
Ni mmoja tu aliyeandika, ndiye alikuwa hai na alikuwa anaandikia kizazi cha mwisho.
Kizazi cha mwisho.
Usome 1:1. Revelation, soma hiyo.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu, aonyeshe watumwa wake, mambo ambayo kwamba hana budi kwako upesi.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu aonyeshe watumwa wake Oh, kumbe mambo ambayo yameonyeshwa kwenye hiyo kitabu hayana budi kuwako Ni wangapi wanajua hiyo mambo na ni mambo gani?
Kwako upesi.
Hayana budi kuwako Teremka.
Kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, Yaani mambo yote aliyoona.
Alafu teremka. Mambo yote aliyoyaona.
Heri asomaye.
Biblia, Mungu anasema heri.
Heri asomaye.
Ni wangapi wanasoma hiyo kitabu? Mungu akiwa mbinguni anafurahia watu wakisoma kitabu cha Anasema heri
Ufunuo. Heri asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu,
na wao wayasikiao maneno ya kitabu cha Ufunuo,
Ufunuo, na kuyashika yaliyoandikwa humo, na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kumbe na kuyashika, yaani kuelewa yaliyoandikwa.
Yaliyoandikwa humo.
Kwa nini?
Kwa maana wakati u karibu.
Ati nini?
Wakati u karibu.
Ati nini?
Kwa maana wakati u karibu.
Wengi watapatwa wakati itafika kama wako tayari, Maana wakati huu, Wakati utafika na wana habari ni nini inaendelea, ni nini inaendelea,
Hawako tayari. Wakati u karibu. Nini inaendelea?
Nafikiri hata tutafundisha jioni hapo, tutafundisha kitabu cha Ufunuo.
Ni kitabu cha Ufunuo.
Lazima tufundishe watu waelewe, usikose jioni kwa njia ya project Ya projector.
Projector.
Sasa kwa sababu naona Maulidi amefika, mpatie. Alafu mwingine amesimama, mpatie kitu pia. Ujambo ndugu yangu?
Kwa salama.
Kwa salama. Haya, uko sawa kabisa?
Sawa.
Haya, uliza swali lako.
Swali langu litaenda kwa John 3:16.
John 3:16.
Yeah.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Haya, msomee.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
Haya, mpatie mic. Mpatie mic. Mpatie mic. Haya, uliza sasa.
Haya. Sasa hiyo ni andiko la kwanza nimetoa.
Naam.
Nataka nisomee ngapi? Nisomee John 5, nini? Yohana 5:30.